Sikia mambo mstari mwenyewe.
Ehe.
Amini mapenzi yaweza ua, mtu akikupenda kakuzingua. Amini ukipenda utaumia, kidonda moyoni moyo utaungua. Amini mapenzi.
Kwako tumetoboa.
Hapa kumbe wewe mwekezaji tu.
Si umeona Baruti sasa hivi anapo
Jamani, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam mwenyekiti.
mwenyekiti tena.
Hali zenu?
Salama mwenyekiti.
Nawaona mwatulia.
Leo mtaani kwetu tena.
Muone mwanangu.
Si unajua uchaguzi?
Uchaguzi ukikaribia karibu wanajifanya wanatujali sana wananchi yani.
Hapo nyie ndio mlivyo mwenyekiti.
Alafu ukiwa mbali hawaji.
Tulieni kwanza, tulieni kwanza jamani.
Subiri tuambie. Mkiona mchaguzi uko mbali nyie mnatukataa vijana, ila sasa hivi uchaguzi
Leo nawapa habari mpya.
Ah,
sema sema tukusikie.
Habari mpya jamani.
habari gani?
Halo nyie. Unajua uchaguzi wakaribia. Sawa? Wakaribia uchaguzi.
Tunakusikiliza.
Hapa nilikuwa nafasi ya mwenyekiti.
Ndio.
Mwaonaje nikiwa diwani?
Wafaa.
Unafaa mbona?
Nafaa eh?
Eh.
Na mimi mwenyekiti ninavyojua, nafaa.
Unafaa hapo mbona unapita?
Lakini tuachane na hilo. Muonaje nikiwa mbunge?
Mbunge?
Faa.
Ah. Baba, mbona unapita mwenyekiti ubunge?
Anapita eh?
Kabisa.
Mbona watu support?
Wafaa babu.
Hiyo ishapita.
Unafaa. Hiyo shapita, mimi nimeshasema.
Eh.
Na huyu kwa sababu anaimba imba naweza akawa kwenye nani zangu zile.
Hapo ukishapata ubunge sasa, ukimwacha huyu mwanangu mimi nadili na wewe mwenyekiti, unanijua mwenyewe.
Lazima mama atamchagua kwa waziri wa sanaa na michezo.
Hiyo imeisha.
Ndio.
Mimi ndio nishakuwa Diamond muda huo.
Hizo.
Oya, ipo.
Sasa tuachane kwanza na habari hizo kidogo.
Ondi.
Ehe.
Jambo lingine nilikuwa naliwaza nalo nikalifikiria nikaona au mnaonaje nikiwa waziri wa Tanzania hapa karibu na mama pale, yani mama akitoka na nikabidhi mambo yote mimi nifanye.
Mimi nataka huyo waziri wa nani?
Sasa sisi ndo tutakuwa tushatusua
Waziri wa nini? Waziri wa michezo.
Waziri wa michezo.
na sanaa.
Na sanaa.
Hata nikiwa waziri mkuu sinafaa ili wewe unasogea.
Ndio. Wewe ukiwa waziri wewe mwenyekiti utaacha si vijana wako tukae hivi?
Alafu kweli.
Tutakuwa maisha mazuri na sisi tutaendeshea magari au vipi?
Nyie kila siku nyie lazima mwende kwa Vunja Bei.
Nakubali. Yaani hapo ndo basi kupingi mwanangu, unaongea vitu vyenye akili.
Vunja Bei. Lazima mwende mkavae vizuri kwa sababu mimi sishakuwa nani pale.
Au sio? Oya, kula yangu umepata. Kuanzia leo kula yangu umepata? Umepata. Au unasemaje Zedoni?
Amepata ya kwako
Eh.
Asa, muonaje nikiwa makamu wa rais?
amepata.
Na unavyojua kuongea kama nakuona pale umekalia kiti
Huyu nikimkutanisha na Diamond lazima atoboe.
kabisa, na hiyo sauti.
Hapo unafaa.
Mpigie moja, kidogo, mpigie moja.
Hapo unafaa. Yaani mimi na nini? Yaani mimi na nini?
Ajua huyu fundi.
Na nini na nini?
Huyo hatari babu. Kuna dogo aitwa Baruti yule wa Mkojani. Sasa hapo unafananisha huyo.
Achana na nimewaza nikawazua.
Eh.
Nikaona sasa hivi nafasi iliyobakia kwa mwenyekiti, nikiachana zote. Kwa mfano nikawa mfagiaji Ikulu pale. Sasa mbona mwakasirika? Shida nini tena? Kwani huyu sina mkutanisha na Diamond?
Yaani mwanangu wewe, sikia mwenyekiti. Sikiliza. Huyu jamaa katoka kote huko. Sijui mwenyekiti, sijui mkuu wa wilaya, sijui mkuu wa mkoa, sijui mbunge, sijui diwani.
Oya.
Mwisho wa siku unakuja kwa mfagiaji.
Oya, sikia. Hapa hamna mwenyekiti. Kwenye mpira si utakuja juu.
Oya, nitakuja maana afu sikia mwenyekiti.
Kofia yenyewe si mpya mshamba.
Umesikia? Utauponza baba. Acha tamaa.
Sasa mbona mwaniacha?